HR, nimeshasema huyu mtu mimi hanifai kwenye kazi. Sasa hivi saa 2 sasa hivi. Ni mwisho wa mwezi huu silipi mshahara. Sasa hivi saa 2:30. Hata taarifa hamna, ripota hapokei simu, hapatikani. Ndio mwingine anampigia simu kina Prince apige, hapatikani. Maana yake nini?
Hebu ngoja kwanza nimpigie simu.
Ngoja nipokee. Shami.
Vipi semaji? Mbona upokee simu?
Mama, simu napokea sasa ndio hivyo sasa ndio muda wa kula huu.
Ati ulikuwa unakula? Wewe unataka taarifa huko semaji vipi?
Haina shida basi mimi nipe dakika 3 tu.
Dakika 3?
Wewe Mikocheni magenge machache mamangu. Njoo na nyuma nitakupigia mamangu. Sasa yani wewe weka live.
Wewe tupo live huku. Ah.
Yes, bwana niko hapa Umabambo. Au sio bwana? Ni umoja wa madereva Mikocheni. Na huyu ndio mwenyekiti?
Ai bwana, mimi ni security wa hapa, yani ni security wa hapa.
Amani nzima iko hapa.
Amani mzima, mimi ndo kamanda wao hapa, naifanya fujo nini, matokeo yote mabovu mabovu mimi ndo nakamata napeleka ndani.
Kama ulivyosikia studio, na sio maswali studio.
Okay, Aishi Manula ni kipa namba 1 ya Taifa Stars, ndio number 1. Lakini sasa kwenye timu ya club tunaona anakosa nafasi. Je, hii ina impact gani kama taifa kama taifa? Maana ndio kipa namba 1 na anakosa nafasi kucheza timu ya club, inakuwaje hiyo?
Yes. Bwana Aishi Manula bwana, kama unavyojua studio nauliza kwamba kipa namba 1 Taifa Stars, au sio bwana? Sasa inakuwaje kwenye timu ya klabu ya Simba kule anakosa nafasi? Hiyo inakuwaje? Au ina impact gani?
Mimi sidhani kama anakosa nafasi ya kucheza Simba. Mimi ninachojua kwamba yule jamaa majeraha kidogo ndo nadhani amemweka pembeni, ila kwa quality yake aliyokuwa nayo Aishi Manula sidhani kama ataweza kukosa pale nafasi ya kucheza Simba. Yale ni majeraha, mimi naamini hivyo. Ni majeraha tu ya.
Ni muda mrefu sasa hivi.
Ni muda mrefu sana, lakini bado mimi naamini majeraha aliyopata ujue sio madogo. Lakini kwa kukosa namba pale Simba sidhani. Bado ana quality, bado ni kipa mzuri. La kikubwa zaidi mimi naona ni hayo tu majeraha, lakini akikaa vizuri pale namba akose Aishi Manula lazima atacheza.
Sawa, tumeona striker lenyewe Mukwala ameshinda juzi. Lakini je, kwa kuona performance yake ataenda kufanya vizuri ndani ya msimu huu au ndo ataendelea ile nchecheme checheme?
Bwana studio nauliza Steven Mukwala bado anaonekana checheme checheme. Je, unahisi kwamba kwa nafasi hii atafanya vizuri kweli?
Kiufupi bwana, mimi kwa nilivyomwangalia Steven Mukwala game zote alizocheza, au sio bwana? Kiufupi mimi pale ninavyoona sidhani pale wamepigwa Simba. Kiufupi pale wamepigwa bila shaka kabisa, wamepigwa. Yaani wamepigwa. Kiufupi wamepigwa. Yaani ile ni wamepigwa. Yaani kuna wachezaji ambao unaona kabisa unajua hawa hapa wapewe muda, ila kwa yule hapo hamna, yule ni kipe, ye kipe yule wa Yanga wa zamani yule, yani aliyechangamka kidogo, lakini pale kiufupi ndugu yangu wana Simba pale wamepigwa. Yaani kiufupi wamepigwa.
Studio unasema wamepigwa. Una swali kuhusu swala la kupigwa?
Hata kama wamepigwa, unavyoona je, watamaliza msimu huu kweli kweli?
Kwa msimu sidhani kama atamaliza. Endapo mimi naona atacheza gemu zake kama vile alivyozicheza zaidi ya 3-4, sidhani kama atamaliza msimu. Sidhani.
Bwana studio bado niko live kabisa, nategemea bado uko ofisini. Niko na ndugu yangu hapa mheshimiwa mmoja ametulia safi kabisa na uchebe wake. Safi. Huu ni uchebe au nini?
Kama unavyoona uchebe huu.
Huu sio uchebe bwana.
Uchebe huo.
Bwana uchebe?
Ndio, wewe unauonaje huo?
Huu uchebe kweli?
Uchebe huo.
Studio tupe swali.
Yes, NBC Premier League naona imepamba moto. Na tumeona Simba bwana imepiga mtu 4. Sasa je, kwa hizo 4 maana inavyosemekana kwamba Simba kama imerusha bomu mochwari. Je, hiyo imekaaje hiyo?
Mimi nafikiri ni kutokana labda na timu ambayo waliokutana nayo. Kwa sababu tangu mwanzo walikuwa wanaona timu ambayo wanaenda nayo kukutana ni bora zaidi yao. Kwa hiyo kwa kufungwa lile goli moja waliona hapa kidogo tumejitahidi, kwa sababu hata ukiangalia msimu wa uliopita mwaka jana ulioisha walichezea vipigo kuanzia ili mechi ya kwanza walifungwa 5, wakaja wakafungwa 2. Kwa hiyo kwa kufungwa ile goli moja kidogo waliona kuna ahueni, sababu ilikuwa inatakiwa wakute zahama kama ilivyokuwa msimu uliopita.
Na studio swali lingine.
Naam, Shadrack Boka, unadhani kuna mchezaji ambaye anaweza akamweka benchi? Kwa uwezo wake kuangalia, je, kuna mchezaji anaweza akamweka benchi Shadrack Boka au Shadrack Boka Isaka Isaka?
Shadrack Boka kwa kweli usajili wake nafikiri engineer pale amefanya vizuri, kwa sababu ukiangalia hata aliyeondoka ambaye ni Lomalisa, Pia alikuwa anafanya vizuri, lakini huyu ni mzuri zaidi. Sasa kwa kusema kwamba pale atachukua namba yake kwa sababu mrithi wake ni Kibabage. Kwa hiyo Kibabage bado ataendelea kwanza kusubiri kwa sababu yule amesajiliwa ni kwa malengo pia ya timu ifike mbali zaidi, ndio maana ameletwa mchezaji wa kigeni. Lakini nafikiri namba yake itaendelea kudumu, labda itokee kaumia, mpata majeraha kidogo, yule bwana mdogo Kibabage ndo atarisi mikoba. Lakini kwa Shadrack Boka pale tayari ashachukua namba yake kwa hizi mechi ngapi alizocheza.
Naam kabisa, nashukuru sana ripota wangu. Ni hapa 7 Media. Fuatilia vipindi vinavyofuata. Fuatilia mienendo, fuatilia stories zetu.
Semaji, vipi? Kila kitu kipo sawa?
Hayakuhusu.